Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kinatarajia kufanya kongamano kubwa la kitaaluma katika tarehe na siku tajwa lenye lengo la kufanya tafakuri tunduizi, critical thinking, juu ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kufariki kwa aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kongamano hili la kitaaluma lililopewa jina la Falsafa ya Magufuli, Tafakari ya Urithi Aliouacha, linatarajiwa kuwa na wasemaji watano ambao ni mchanganyiko wa wanataaluma na wanasiasa. Mzungumzaji wake mkuu atakuwa Balozi Dr. Wilbrod Slaa ambaye wengi mnamfahamu. Huyu amepata kuhudumu katika nafasi mbalimbali za kisiasa, kijamii na kiserikali. Dr. Slaa ni msomi wa shahada ya udaktari wa falsafa na pia amefanya kazi na Dr. Magufuli. Ni matumaini yetu anazifahamu kwa undani falsafa, maono na dira za hayati Magufuli. Wazungumzaji wengine ni wahadhiri kutoka hapa SAUT ambao ni Profesa Mihanjo Eginald na Dr. Anne Gongwe. Hawa ni watafiti na wabobezi katika maeneo mawili tofauti, historia na uchumi. Pia tutakuwa na wanasiasa wawili, ndugu Mheshimiwa John Shibuda, mbunge mstaafu na ni mzee wa wazee wa Kisukuma, na ndugu Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini. Ndugu waandishi wa habari, labda swali linaweza kuwa kwa nini kumbukizi hizi? Hayati Dr. John Magufuli alifariki akiwa madarakani. Hivyo SAUT, kama ilivyo kwa taasisi nyingine, imeona umuhimu na haja ya kufanya kumbukumbu hii ya kumkumbuka na kufanya tafakuri tunduizi juu ya falsafa na urithi wa Rais Magufuli. Mwaka 2015 wakati Rais Magufuli anaomba ridhaa ya kuwania urais, yeye kupitia chama chake pamoja na vyama pinzani wote walihubiri mabadiliko. Tukasikia slogan kama hii: Magufuli for change, movement for change, vision for change. Wote kwa maana ya chama tawala pamoja na vyama shindani ambavyo wengi huviita vyama vya upinzani walitumia turufu ya mabadiliko kuomba ridhaa ya wananchi. Magufuli aliamini katika mabadiliko. Kwa bahati mbaya akafariki kabla ya kumaliza kipindi chake cha miaka 10 awamu ya pili ya uongozi. Kongamano hili linakwenda kufanya tafakuri ya miaka 6 na falsafa ya mabadiliko aliyotumia hayati Magufuli kuomba ridhaa ya Watanzania mwaka 2015. Mwalimu Nyerere katika moja ya hotuba zake aliwahi kusema, chuo kikuu ni sehemu ambayo mawazo mapya yanazaliwa na mustakabali wa nchi unajengwa. SAUT ikiwa ni miongoni mwa vyuo vikuu vikongwe na vikubwa nchini, imekuwa na desturi ya kuuishi utamaduni huu wa kufanya tafakuri tunduizi kwenye mambo muhimu kwa taifa letu na dunia kwa ujumla. Hivyo, kwa kuendeleza utamaduni huu, SAUT imeandaa kongamano hili la wazi kwa watu wote, kwa maana ya wanajumuiya wa SAUT na wale wasio wa SAUT kuja kushiriki kwenye kongamano hili la kitaaluma la kumbukumbu la kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Naomba kupitia vyombo vyenu vya habari nitoe rasmi mwaliko huu, tujumuike kwa pamoja kwenye kongamano hili la wazi, tufanye tafakuri tunduizi juu ya falsafa, maono, dira na maisha ya kiutumishi ya hayati Dr. John Pombe.